A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wanadarsa wenzangu, tunaendelea na darsa zetu katika somo la fiqhi katika kitabu Al-Fiqhul Manhajiyu, kitabu ambacho kwa taufiki ya Allah tumekichagua ili kuweza kufahamu namna bora na sahihi ya kutekeleza ibada mbalimbali kwa mujibu wa mafunzo yaliyokuja kupitia Qur'ani na Sunna na maelekezo ya ijma'i ya wanawazuoni. Tulipokuwa tumeanza kitabu hiki, shekhe alitufahamisha neno fiqhi kilugha na neno fiqhi kisheria. Tukaona maana ya fiqhi kilugha, lakini vile vile tukafahamu maana ya fiqhi kisheria. Tukaendelea tukafika katika mlango, shekhe akaupa anwani inayosema irtibatul fiqhi bil aqidati lislamia, mfungamano wa ilmu ya fiqhi na aqida ya Uislamu. Je, kuna mfungamano kati ya ilmu ya fiqhi na aqida yetu, aqida ya Kiislamu? Akatueleza shekhe maelezo mazuri na yaliyo wazi, akatwambia min khasaisil fiqhi lislami wa huwa kama qulna ahkamun shar'iyya nadhimatun liaf'ali lmukallafina wa aqwalihim annahu murtabatun irtibatan wathiqa bilimani billahi ta'ala. Haya alitueleza shekhe. Tukaendelea katika vipengele vyake, tukasimama katika kipengele namba 5. Kipengele hicho ndicho tulichokuwa tumekomea. Kwa hivyo biaunillahi wa taufiqihi, leo tutaingia katika kipengele cha 6 ambacho kinachoelezea waziwazi mfungamano baina ya fiqhi na akida yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo anatuambia shekhe namba 6, amara almutallaqata an ta'tadda thalathata quru'in, sheria imemuamrisha mwanamke aliyoachwa kukaa eda qurui tatu. Neno qurui wanawazuoni wanakhtalifiana. Kama mahanafi wanalichukulia neno la qurui kwa maana ya hedhi, Mashafii na wengineo wanalichukulia neno qurui kwa maana ya tahara. Kwa hivyo tahara tatu anakaa eda mwanamke aliyoachwa ambaye bado anaingia katika utaratibu wa kupata hedhi zake. Inakuwa tahara tatu pale itakapokuwa huyo muachaji wakati anamuacha huyu mke alimuacha katika tahara, Na hiyo twahara yenyewe hakuwahi kukutana naye. Ama ikiwa amemuacha katika twahara, lakini ndani ya twahara hiyo waliwahi kukutana japo mara moja, twahara hii hata hakimuacha haihisabiwi kuwa ndiyo twahara ya kwanza, bali twahara hiyo itabidi imalize, ije hedhi imalize, alafu tena ndiyo aanze twahara huko usoni. Na ndiyo maana ikawa haramu kumuacha mwanamke katika twahara ambayo tayari mume aliwahi kukutana na huyo mke. Kwa sababu gani? Unamuongezea siku za kukaa eda bila ya sababu ya msingi. Na vile vile ni haramu kumuacha mwanamke akiwa yumo katika hedhi, kwa sababu kumuacha mwanamke katika hedhi maana yake unamuongezea siku za kukaa eda. Mngojee amalize hedhi, muache katika twahara bila ya kumgusa, au kama ushamgusa katika hiyo twahara, mngoje aingie katika hedhi, aje kupata twahara nyingine, umuache akiwa hujamgusa. Tumezungumza ni haramu kumuacha katika hali hizo, lakini mume akitoa talaka, talaka imepita na imeswihi. Tumefahamiana hapo vizuri? Asiseme mtu mimi nimesoma kwamba kumuacha mwanamke katika hedhi ni haramu, na kwa maana hiyo talaka itakuwa haihuswihi. Hatukusoma hilo. Tumefahamiana. Mwenyezi Mungu mtukufu amara almutallaqata, amemuamrisha mwanamke aliyeachwa antaatadda, mwanamke huyo kukaeda thalathata quruin, akaeeda twahara tatu, wa alla taktuma. Vile vile Allah amemuamrisha mwanamke aliyeachwa asije akaficha ma fi rahimiha, kile kilichomo katika fuko lake la uzazi. Kama anajihisi kwamba ni mja mzito, hata kama huyu mume kamchukia kiasi gani, asifiche ujauzito wa huyu mume, amueleze pamoja na kwamba tunaachana, mimi ninajihisi kwamba nimeshabeba kiumbe cha Allah kinachotokana na wewe. Asimnyime mtoto wake kwa sababu ya ugomvi wao wao. Mwanamke yoyote atakayemuhamisha mtoto katika nasabu yake akampeleka katika nasabu iliyokuwa siyo yake, mwanamke huyo na pepo hawatakutana. Mwanamke huyo na pepo hawatakutana. Ayyuma mraatin adkhalat ala qaumin laysa minhum faljannatu haramun alaiha, mwanamke yoyote atakayempeleka mtoto katika familia isiyomuhusu, huyo mwanamke kuingia peponi ni haramu. Tumefahamiana. Wa alla taktuma ma fi rahimiha in kanat hamila, ikiwa mwanamke huyo ni mjamzito. Wa alla kadhalika, hili agizo alilolizungumza Allah la kumtaka mwanamke akaeda tahara tatu asifiche mimba aliyokuwa nayo, amelifungamanisha jambo hili ala al-imani billahi. Hapo ndio tunapoiona fikihi na mahusiano yake na aqida. Sawa, amelifungamanisha jambo hilo Mwenyezi Mungu ala al-imani billahi wal yaumil akhir. Hivyo qala ta'ala wal mutallaqatu, wale wanawake walioachwa, yatarabbasna, wanawajibika kusubiri, bianfusihinna, kuzisubirisha nafsi zao, Na mipango mingine ya ndoa, thalathata quruin, tahara tatu. Mwanamke hana eda ya miezi mitatu isipokuwa mwanamke ambaye imma hajafikia umri wa kutoka hedhi au amesha overdozi katika kutoka hedhi, amevuka yeye. Huyu ndiyo mwanamke anayekuwa hayumo katika utaratibu wa tahara tatu. Sio mtu kapiga sindano, sio mtu kala madonge, sio mtu kachomeka majiti katika mwili wake alafu akaja akaachwa, alafu akasema mimi sioni ninakaa miezi mitatu. Kwa kuwa kafanya utovu wa adabu, atabidi kama lile jiti la miaka mitano angojee miaka mitano eda hajaanza, mpaka atakapokuja kuiona hedhi, ndiyo sasa ataanza kukaa tahara tatu. Kwa hivyo kimsingi kuna wake wameolewa na waume wawili, ndoa ya wa mwanzo haijamaliza, kaolewa na mume mwingine kwa kudhani kwamba eda inamaliza kwa kupita miezi mitatu. Tunafahamiana wale wasomaji wa hutuba, ni rahisi kumuozesha mwanamke aliyekuwa hajaolewa kuliko kumuozesha mwanamke aliyeachwa mjane. Huyu aliyeachwa unatakiwa kumuuliza kweli kweli, aliachwa katika utaratibu gani? Aliachwa akiwa yuko katika hali gani? Na amemaliza eda kwa utaratibu upi? Unatakiwa umuulize kweli kweli. Tunafahamiana? Tayib. Wala yahillu lahunna, si halali kwa hao wanawake, an yaktumna, kuficha ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kile alichokiumba Mungu katika rahimu zao. Mafungamano ya sheria na ile akida yako hapo. In kunna yu'minuna billahi wal yaumil akhir, ikiwa kweli wanamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi wanatakiwa kwenda sambamba na sheria aliyoiteremsha Allah tabaraka wa taala. Namba 7, katika kipengele cha irtibatul fiqhi bil aqidati lislamia, amara Allahu subhanahu wa ta'ala, ameamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu, ameamrisha nini? Bijtinabil khamri, kwamba Waislamu wauepuke ulevi, walmaisir, waiepuke kamari, wal ansab, waepuke ibada za kuabudu masanamu, wal azlam, waepuke na masala ya kupiga bao. Baada annada almu'minina, makatazo haya yalikuja baada Allah kuwalingania waumini biwasfi imani, kwa sifa ya imani kwanza, mushiiran bidhalika, akifahamisha kwa kupitia njia hiyo, anna jitinabaha, kwamba kuyaepuka mambo hayo, murtabatun bikhulusi imanihim, kumefungamanishwa bikhulusi imanihim, na kule kutakasika kwa imani zao. Faqala taala, ndiyo mtukufu subhana akasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hivyo imeanza aya ya ayyuhalladhina amanu, ndio zikaja hizi sheria. Kwa maana hiyo fiqhi ina mafungamano ya 100% na Qur'ani. Tumefahamiana? Tayib. Namba 8, harrama Allahu subhanahu wa ta'ala arriba.
Mwenyezi Mungu ameiharamisha riba, warabata baina tarkihi, akafungamanisha baina ya kuiacha riba, wa tahqiqi taqwa, na uhakikisho wa nini? Taqwa wal iman, na iman. Faqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafa mudhaafa, msile riba. Ili neno adhaafa mudhaafa siyo sharti katika riba, limetajwa tu adhaafa. Kwa ufupi, msile riba, riba ni haramu. Ameanza kuwaita watu gani? Alladhina amanu. Mfungamano wa aqidatul islam na fiqhi yetu uko ya ayyuhalladhina amanu, alafu zikaja hukumu la taakulu riba adhafa mudhaafa, Wattaqullaha, muogopeni Allah kwa anayowakatazeni, jilazimisheni kwa hali na mali muyaepuke. La'allakum tuflihun, kama mnataka kufanikiwa ni lazima muende sambamba na amri za Allah. Pakuacha muache, pakutekeleza mutekeleze. Tayib. Wakala, akasema tena katika Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba, acheni yale mafungamano yaliyosalia katika mafungamano na miamala ya riba. In kuntum mu'minin, mfungamano wa sheria na akida uko hapo pia In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Namba 9, halla ala al-amali, Mwenyezi Mungu amewahimiza Waislamu kufanya ibada. Halla, amehimiza Mwenyezi Mungu ala al-amali, alafu wa ahatahu, iyo amali yenyewe kama kwamba akaizungishia au akaifungia bisiyajin, kwa kamba, mina shuuri, katika ile shuuri shaairi, katika nembo, bil muraqabati ilahia, kwa kuifungamanisha na nini? Kwamba Muislamu anatakiwa katika maisha yake, mzunguko wake, awe anajiona kwamba yeye anafatiliwa, ana murakaba wa Mwenyezi Mungu, anafuatiwa na Mwenyezi Mungu. Unapokwenda ujione kwamba wewe sheria au bwana sheria anakufuatilia, ndio muraqabatu al-ilahiyya. Sawa. Washuuri bilmasuliya, na kwamba Muislamu awe na hisia kwamba yeye amebebeshwa dhamana ya kutekeleza majukumu katika dini yake. Tunakwenda pamoja. Tayib. Qala taala, mtukufu subhana amesema, waqul i'malu, sema Muhammadi uambie wafuasi wako, sema uambie walimwengu, fanyeni amali. Fasayara Allahu amalakum, matendo yenu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayajua, wa rasuluhu, na mtume wake atakuja kuyajua na kuyaona, walmuuminuna, na waumini watakuja kuyaona siku ya Kiyama, Watakuja kuyaona. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, muwe muna hakika kwamba mutarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ni mjuzi wa ghaib na yale yaliyo hadhir.
Anayajua Mwenyezi Mungu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kwa hivyo yeye atakuja kuwaeleza yale muliokuwa mkiyafanya, muliyafanya kwa madhumuni gani, atakuja kuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaweza tukadanganyana kwamba sote tuko katika jahazi moja tukiwa tuna dhamira moja, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kubainisha kweli mulikuwa katika jahazi moja, lakini kila mtu alikuwa na ndoano yake. Mwingine alikuwa anavua changu, mwingine alikuwa anavua pweza, mwingine alikuwa anavua samaki, mwingine yoyote, ijapokuwa tuko katika jahazi moja, eh? Tunakwenda pamoja. Sahihi. Wa hakadha, na hivi hivi tena katika aya mbalimbali. Zanzibari ni njema hiyo, anayetakaje? Wa hakadha, hivi hivi tena, faqallama tajidu hukuman, ni mara chache kuikuta hukumu wewe, min ahkami dini, katika hukumu za dini, fil Qur'ani, katika Qur'ani, illa wa huwa maqrunun, isipokuwa hukumu hiyo itakuwa imewekwa sambamba na kukutanishwa bil imani billahi ta'ala, itakuwa imewekwa hukumu hiyo na suala zima la kumuamini Mwenyezi Mungu, wa murtabatun, na itakuwa imefungamanishwa hukumu hiyo bi arkani al-aqidati al-islamia, na nguzo za aqida ya Uislamu. Wa bihadha, na kwa sababu ya mahusiano ya ilmu ya fiqhi na Qur'ani, iktasaba alfiqhu alislamiyu, ndiyo ikajichumia ilmu ya fiqhi ya Kiislamu qadasatan diniya, ikajichumia utukufu wa kidini. Wa kana lahu sultanun ruhiyun, ikawa ilmu ya fiqhi ina utawala wa kiroho wa kiuhai. Liannahu, kwa sababu ilmu hiyo ya fiqhi ahkamun shar'iyya, ni hukumu za kisheria, swadiratun, zilizotokana anillahi taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hukumu hizo mujibatun litaatihi, zinawajibisha kwa mtu kumtii Mwenyezi Mungu subhana, waridahu, na zinawajibisha hukumu hizo kumpatia mtu radhi za Mwenyezi Mungu akitekeleza amri zake. Wa fi mukhalafatiha, na kwenda kinyume na hukumu hizo, khataru ghadhabihi, kuna khatar za kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu, wa sakhatihi, na hasira na kasiriko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaisat ahkaman kanuniya mujarradatan, hizi hukumu za sheria za Kiislamu sio hukumu za kanuni, mujarradatan, zilizokuwa zimetakaswa, hazihusiani na kitabu na sunna. Hizi hukumu zetu za kutengeneza wenyewe ndio zinaitwa kanunia. Sawa. Kwa hivyo hukumu za kifikihi laisati ahkaman kanunia, sio hukumu za kikanuni, mujarradatan la yash'uru linsanu laha. Kwa hizi hukumu za kikanuni mwanadamu hahisi chochote kwa kanuni hizo, birawabitin yarbatuha fi dhamirihi, kwamba kuna kifungo inazozifunga kanuni hizo, fi dhamirihi, katika dhamiri ya huyo mtu Anaona kabisa hakuna mahusiano yoyote baina ya hizi hukumu za kikanuni na mfumo wa maisha yake yeye kama mwanadamu.
Tunafahamiana? Haya, patakapokuwa hapa kukukalia sawa, usione tabu kupauliza, eh? Au yasiluha bikhaliqihi, au vile vile mwanadamu haoni kwamba hukumu hizo zina mahusiano na muumba wake, haoni hivyo. Hizi hukumu za kikanuni hazina mahusiano na muumba wetu subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahusiano yoyote. Ni watu wameamua kumkhalifu Mwenyezi Mungu, wakaamua watengeneze hukumu zao, lakini hukumu hizi hazina mahusiano hata chembe na Mwenyezi Mungu, na ni haramu kubwa pale wanaposema wenyewe kwamba tumekaa hapa kutengeneza sheria kama unavyotaka wewe. Mungu hajamtuma mtu yoyote duniani kutengeneza sheria. Sawa. Waman adhlamu mimman kadhaba ala Allah, nani aliyodhalimu zaidi kuliko mtu anayethubutu kumuongopea Mwenyezi Mungu? Sawa. Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan faliyatabawa maq'adahu minan nar. Tunakwenda pamoja? Tayib, wewe sema tumekaa hapa kutengeneza mpunga, kwani kuna tatizo gani? Umefahamu? Usimzulie Mungu. Qala taala, uthibitisho Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, fala wa rabbika, hapana na apa na Mola wako Muhammad, na apa na Mola wako muumini, la yu'minuna, watu hawawezi kuwa waumini hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakim katika kesi zozote zitakazotokea, fima shajara bainahum, katika magomvi yatakayotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wakisha kuhukumiwa na hukumu walizokuja nazo Nabii Muhammad, hao waliohukumiwa wasiwe na uzito wowote katika nyoyo zao wa kutokuziridhia hukumu za Allah. Hapo ndio watakuwa Waislamu Mimma qadaita, kutokana na hukumu uliyoihukumu. Wayusallimu taslima, tena wasalim amri katika hukumu zilizokuja kutoka kwa Allah. Hapo ndio watu watakuwa waumini. Sawa, ndio aya ilivyosema Fala warabbika la yu'minuna, la yu'minuna, maisha yao hawatakuwa waumini. La yu'minuna kwa fi'lu mudhari kama wataendelea kutokuzifanya hukumu zilizokuja kwa Allah wakaamua kutengeneza zao, la yu'minuna. Tayib, hiyo ni Suratu Nisa 65. Tunaenda kipengele kingine, shumulul fiqhi lislami, ukusanyaji wa fiqhi ya Kiislamu, yani fiqhi ya Kiislamu au sheria za Kiislamu zimekusanya likulli ma yahtaju ilaihi nnasu, mambo yote ambayo watu wanayahitajia, sheria ya Kiislamu tayari imekuja na hukumu zake. Kwa hivyo tusidanganyane wala tusidanganywe kwamba kuna jambo ambalo eti litatokea likose hukumu katika Uislamu. Si kweli, si kweli Waislamu. Somo letu shumulul fiqhi lislami, yani ukusanyaji wa fiqhi ya Kiislamu umekusanya nini? Likulli ma, kila lile ambalo kwamba yahtaju ilaihi nnasu, watu wanalihitajia, hukumu yake tayari imekuja. Tunafahamiana eh? Tayib, ndiyo somo letu. La shaka Hakuna wasiwasi, anna hayata linsani, kwamba uhai wa mwanadamu mutaaddidatul jawanibi, umekusanya mambo mengi pembekezoni mwake. Mwanadamu kazungukwa na mengi, anatakiwa aswali, anatakiwa afunge, anatakiwa aoe, anatakiwa afanye biashara, anatakiwa awe na jirani. Ndiyo mutaaddidatul jawanibi, amezungukwa na mambo mengi katika uhai wa mwanadamu. Wa anna saadatal insani, na kwamba heshima na utukufu wa mwanadamu taktadhi, unapelekea riayata hadhihi ljawanibi, kuzingatia yote yaliyomzunguka. Huyu mtu akiyazingatia yaliyomzunguka ndiyo anakuwa bwana, anakuwa mtukufu. Tumefahamiana? Ehe, vipi utaishi na jirani yako? Vipi utaishi na ahali wako? Vipi utaishi na wazazi wako? Vipi utaishi na wafanyakazi wenzako? Vipi utaishi na bosi wako? Vipi utaishi na Mola wako? Ili uwe saidi wewe, uyazingatie yote haya na kila mmoja apate haki yake anayostahiki. Umeuona raha ya Uislamu eh? Na hayo huwezi kuishi kama hujaishi na Uislamu. Huwezi. Huwezi. Kwa hivyo wa anna saadatal insani, weka mstari hapo upazingatie katika kudurusi kwako. Wa anna saadatal insani, kwamba ubwana, utukufu, heshima ya mwanadamu yoyote taktadhi, inapelekea riayata hadhihi aljawanibi, kuyazingatia yote haya yaliyomzunguka. Tumefahamiana? Hadhihi aljawanibi kulliha bitandhimi watashrii, kwa utungo wake na kwa sheria pia lazima uyazingatie hayo. Walamma kana alfiqhu alislam, na ilipokuwa ilmu ya fiqhi ya Kiislamu huwa ibaratun, ilmu ya fiqhi ya Kiislamu ni maelezo yanayokusudiwa nini? Anil ahkami, yanayokusudiwa. Kumbe fiqhu lislami ni hukumu allati, ambazo sharaaha Allahu, ameziweka Mwenyezi Mungu, liibadihi, ameziweka sheria hizo Allah kwa waja wake. Kwa sababu gani? Limasalihihim, kwa sababu ya maslahi yao hao watu. Zimewekwa hukumu na Mwenyezi Mungu aliyetuumba, kwa sababu anajua hukumu hizo ndio zina maslahi kwetu sisi. Tumefahamiana hapo eh? Allahu akbar. Alafu akasema wadar'an lilmafasidi anhum, na hukumu alizoziweka Allah ameziweka ili ziweze kusukuma na kuweka mbali yale mafasidi, maharibiko, mambo mabaya yawe mbali nao hao wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu hizo eh? Kwa mfano, Mungu kaharamisha ulevi. Ukiuchukulia ulevi, Mungu kauharamisha kwa kuyasukuma nini? Mabaya yasiwe karibu yetu eh? Kwa sababu kaleta ila akasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitan. Alafu akaendelea akasema innama yuridu shaitana an yuqia bainakum, ndiyo eh? Biladawati walbaghdha. Umeona, Mungu akasema ulevi haramu kwa sababu unaleta bughdha, unaleta ugomvi. Lakini dunia ikaja ikasema ulevi mkipika kichakapunda utakuwa haramu, lakini ulevi uliotengenezwa vizuri ukazibwa kwa vizibo vizuri, ukiufungua unatoa mapovu, alafu umeandikwa Kibo Goldi, jina la dhahabu, huwa hata ukinywa sokoni. Umefahamu eh? Sasa hapa hii watu wakisha kunywa hii Kibo Goldi, amani itakuwepo katika mtaa?
Salama itakuwepo. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akauharamisha. La ilaha illa Allah. Wadar lilmafasidi anhum jaa hadha alfiqhu alislamiyu, ndiyo ikaja fiqhi ya Kiislamu mulimman bikulli hadhihi aljawanibi, ikakusanya yote haya ambayo mwanadamu yamemzunguka, ikaja na hukumu zake, ikaja fiqhi na hukumu zake. Allahu akbar. Wa munadhiman bi ahkamihi, na ikatunga au ikapanga kwa hukumu zake, jamia ma yahtajuhu nnasu, yote wanayoyahitaji watu. Wa ilaika bayanu dhalika, na hapa sasa nikwambie, chukua ubainifu wa hayo ambayo tumekueleza hapo nyuma, ubainifu wake unakuja. Tumefahamiana. Kwanza, lau nadharna ila kutubil fiqhi, lau tutaangalia kwa makini katika vitabu vya fiqhi, allati ambavyo tatadhamanu al-ahkama ash-shar'iyya, ambavyo ndivyo vimechukua au vimebeba hukumu za kisheria, almustamaddata, hukumu zenyewe za kisheria zilizobebwa na vitabu vya fiqhi zimechukuliwa min kitabillahi, zimechukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah, lakini wa sunnati rasulihi, zimechukuliwa katika sunna za mtume wake, wa ijma'i ulamai lmuslimina, zikachukuliwa katika ijma'i ya wanawazuoni wa Kiislamu, wa ijtihadatihim, na ikachukuliwa katika ijtihad za wanawazuoni wa Kiislamu. La wajadnaha, tunaikuta hiyo ilmu alfiqhi ya Kiislamu, tunaikuta au tunavikuta hivyo vitabu, tankasimu ila sab'i zumarin, vinagawanyika katika makundi saba. Hiyo ilmu ya fiqhi vitabu vyake vinagawika katika sehemu saba. Pashike hapo Sehemu saba. Watushkilu bimajumuiha alqanun alam, na ina plani au inaweka shakili kwa mkusanyiko wake vitabu hivyo. Alqanun alam, inaweka kanuni yenye kuenea lihayati nnasi, kwa uhai wa wanadamu, afradan, mmoja mmoja, wa majumuatin, na kwa jamii. Hivi vitabu ambavyo tunasema vimegawika katika makundi saba vimekuja na sheria. Hizo sheria zinamuhusu kila mmoja wetu, lakini zinaihusu jamii yote. Hakuna mnene wala mwembamba, hakuna mzawa wala mgeni, hakuna maarufu wala sio maarufu, hakuna aliyo katika vyeo, hakuna mnyonge. Wote wanatakiwa kuheshimu hukumu zilizokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Tayib, azumaratul ula, sasa kundi la kwanza, al-ahkamu almutaalliqatu biibadati llah, kuna vitabu vilivyofungamana na ibada za Allah, min wudhuin, vikasomesha udhu, wa salatin, wa siyamin, wa zakatin, wa hajjin, wa ghairi dhalika. Watusamma, huitwa hadhihi al-ahkamu, hukumu hizi zilizozungumzia ibada hizi zinaitwa nini? Kutubul ibadati. Sawa, vitabu vya ibada. Hivyo ni vitabu vya ibada. Azumratu thania, kundi la pili, al-ahkamu almutaalliqati bil usrati, vitabu vilivyofungamana na hukumu za koo, familia.
Usra. Tayib. Min zawajin, kama masala ya ndoa, wa talaqin, masala ya kuacha, wa nasabin, huyu baba yake nani, nasabu yake nani, wa radhain, hukumu za kunyonya na kunyonyesha, wa nafakatin, wajibu wa chakula katika familia, wa ghairiha, na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, hukumu zinazohusiana na mambo haya zinaitwa al-ahwala shakhsiya, hali za ile shakhsia za kimaumbile. Tumefahamiana? Taib, wewe unayesoma sheria vihifadhi vipengele hivyo, eh? Taib, tunakwenda alzumratu athalitha, alahkamu almutaalliqatu biaf'ali nnasi. Kuna vitabu vilivyofungamana na hukumu za ndiyo vitendo vya watu, sawa. Wa muamalati ba'dhihim ba'dha, na muamala, mahusiano yao watu, kuuziana, kukodishana, kuwazimana, hayo tumefahamiana. Min shirain, kama kununua, wa rahanin, kuweka rahani, wa ijaratin, kukodisha, sawa wa daawa, na masala ya madai, wa bayinatin, na masala ya ushahidi, wa qada'in, na masala ya maamuzi kadhi, wa ghairiha. Wa tusamma hadhihi alahkamu, huitwa hukumu hizi muamalati, Inaitwa mambo ya nini? Muamala, mambo ya kufanyiana, musharaka. Tayari hapo. Azumratu rabia, alahkamu almutaalliqatu biwajibati alhakimi, masala yanayofungamana na wajibu wa kiongozi. Wajibu wa nani? Kiongozi. Min iqamati aladili, kiongozi wajibu wake wa kwanza kusimamisha uadilifu kwa anaowaongoza, sio wanaoongozwa wapate mashaka kutokana na kiongozi wao. Lazima kiongozi awe mwadilifu. Min iqamati aladili wanidhami, na kusimamisha nidhamu, watu wakawa wanaishi kwa amani, wanatoka wanarudi wakiwa salama. Mithli, nimeruka ahakami, min iqamati aladili wa daf'i dhulmi, na kuondosha dhulma katika jamii. Hii ni kazi ya kiongozi wa taifa lolote. Wajibu wake wa kwanza kuwa muadilifu kwa anaowaongoza. Wajibu wake wa pili daf'i dhulmi, yeye ndio asimame kwa nguvu zake zote kuhakikisha hakuna anayedhulumiwa. Watamfidhi lahakami, na ahakikishe hukumu za Uislamu katika nchi anayoiongoza zinapita. Tamfidhi lahakami, hatuzungumzii zile kanunia bwana, Tumefahamiana hivyo? Sisi hapa hatuzungumzi zile hukumu za kanuni. Tunaizungumza hukumu ya sheria. Yoyote atakayekuwa kiongozi, wajibu wake wa kwanza uadilifu, wajibu wake wa pili kuhakikisha dhulma katika hiyo nchi hakuna, na wajibu wake wa tatu tamfidhi lahakami, kupitisha hukumu za Mwenyezi Mungu katika nchi hiyo. Wawajibatul mahakumi min ta'atin fi ghairi ma'siya, na wajibu wa wale wanaoongoza wawe wanamtii kiongozi wao, wawe wanampa heshima kiongozi wao, lakini fi ghairi ma'siyatin, asitiiwe kiongozi katika maasi wala asipigiwe makofi katika madhulma. Ushafahamu? Tayib, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, huitwa hukumu hizi alahkama sultaniya, hukumu za kiufalme na kiuongozi, au siyasata shar'iyya, Au siasa ya kisheria. Kuna siasa ya kisheria na kuna kitu kingine kinaitwa siasa. Ushafahamu? Kuna siasa ambayo Mtume ndo aliongoza siasa, maana yake sasa yasusu kuwaongoza watu katika hizo sheria zilizopita hapo tulizozisoma. Umefahamu? Abubakari akaja akaongoza kwa siasa hiyo, Omari akaongoza kwa siasa hiyo, Uthmani akaongoza kwa siasa hiyo, Ali akaongoza kwa siasa hiyo, Omar ibn Abdul Aziz akaongoza kwa siasa hiyo. Iliyobaki tena waliofata mpaka kesho wana kitu kinachoitwa siasa. Unachoambiwa sio ndio uhalisia wake, ndio maana ya siha. Tunakwenda Azumratul khamisa, kundi la tano. Kundi la tano nini? Al-ahkamul mutaalliqatu biiqabil mujrimina, ni hukumu zilizofungamana kwamba waliofanya makosa ni lazima wapitishiwe hukumu, waadhibiwe. Tumefahamu? Wa hifdhil amni, na kule kupitisha hukumu ndiko kunakopelekea nini? Kuhifadhi amani. Kama mtu atakuwa anamuua mtu alafu anadunda mtaani, huyu aliyouliwa ndugu yake kashaweka dukuduku moyoni, siku anaweza na yeye akachukua japo jembe akamtafuta japo mtoto anaohusiana na yule aliyemuua, amani itakuwa haipatikani. Sijui tunafahamiana? La ilaha illa Allah. Wa hifdhi al-amni wan-nidhami, na kuhifadhi nidhamu. Mithlu uqubati al-qatili, kwa mfano kuadhibiwa muuaji, madam kaua na yeye hukumu yake auawe, ndio hukumu yake. Katika Uislamu hakuna kifungo cha maisha. Katika Uislamu hakuna kusamehewa na mkuu wa nchi mtu aliyoua. Katika Uislamu kama wanataka kusamehe wasamehe wenyewe waliouliwa ndugu yao. Tumefahamiana? Tunausoma Uislamu jamani, Tuko katika Uislamu, usiende zako nje ya hapa. Sisi tuko katika Uislamu. Katika Uislamu mtu akiua hukumu yake afanye nini? Auawe. Kuto kuuawa kwake kutategemea wale auliaul mayiti wamesemaje. Tunamsamehe. Hata akisamehe mmoja hauliwi tena, atatoka katika kuuawa anakwenda katika dia. Tumefahamiana? Lakini katika Uislamu aliyeua hawezi kufungwa kifungo cha maisha na mamlaka isiyokuwa ya wale wenyewe waliouliwa ndugu yao, na wala hawezi kutoa msamaha asiyekuwa walii wa yule ambaye ameuliwa. Tuko pamoja hapo jamani? Tuko katika Uislamu. Tukiondoka hapa, tukifika nje tu hapo mengine yaendelee. Tunakwenda azumratu sadisa, ndipo uqubati alqatili wasariqi, mwizi kukatwa mkono, washaribi, mlevi kutandikwa, sharibil khamri wa ghairi dhalika. Watusamma hadhihi alahkamu aluqubati. Azumratu sadisa alahkamu allati tandhimu alaqata ad-daula, hukumu hizo huwa zinapanga mafungamano ya dola alislamia ya Kiislam bidauli al-ukhra, na madola mengine. Sawa? Sisi mahusiano ya kimataifa katika Uislamu yapo. Tushafahamiana, isije ikaonekana labda mahusiano ya kimataifa katika Uislamu hakuna. Hapana, yapo. Min haithu lharbi, kama masala kuna vita tunafanyaje, wasalmi, amani, wa ghairi dhalika. Watusamma siyari, inaitwa hiyo hukumu yake asiyari.
Azumratu sabia, nadhani hilo linakuwa kundi la saba ambalo tulisoma kule nyuma. Al-ahkamu almutaalliqatu bil akhlaqi, ni hukumu zinazofungamana na tabia, sawa. Walhishmati, na hishma, walmahasini, na mambo mazuri, walmasawii, na mambo mabaya, wa ghairi dhalika. Watusamma hadhihi alahkamu aladaba wal akhlaq. Uislamu kila kipengele kina hukumu zake na mlango wake. Tunaondoka hapo. Wa hakadha, hivi hivi, najidu, tunakuta anna alfiqha alislamia, kwamba fiqhi ya Kiislamu shamilun, imekusanya, imejaza, biahkamihi, kwa hukumu zake, likulli ma yahtaju ilaihi linsanu, kila jambo ambalo mwanadamu analihitaji katika maisha yake ya kila siku, basi Uislamu hukumu hiyo imo ndani ya fiqhi ya Kiislamu. Tumefahamiana? Huwezi kulitafuta jambo ukasema hili halijawepo hukumu yake, hakuna. Hukumu yake ipo. Hata ukitaka kucheza mpira hukumu yake utaiona katika Uislamu. Chezeni baada ya salati dhuhuri, ushafahamu? Ikifika alasiri mkaswali, au chezeni baada ya salati isha, ushafahamu? Lakini isiwe watu wanapumbazika kukosa. Mtu anakwenda mpilani kuanzia saa 3 asubuhi, dhuhuri yuko uwanjani kwa sababu inacheza Yanga yetu. Umefahamu bwana? Yanga yetu, mtu toka saa 3, saa 7 yuko umumu, saa 9 yuko umumu, saa 10 anaondoka pale, wakati mwingine saa 12 Anaondoka pale anakwenda zao kwao Makunduchi, anatoka mpilani, magharibi inampita njiani, isha inampita njiani, akifika nyumbani akipata kujimwagia maji yuko kitandani. Ushafahamu? Haya, wa mulimun, sheria ya Kiislamu imekusanya bijamii marafiki hayati al-afrad, yote yanayoambatana na mmoja mmoja katika wanadamu. Kila jambo limekusanya, ay mulimun bijamii marafiqi hayati al-afradi wal mujtamiati, na jamii, mambo ya moja moja kila mtu imekusanya, ya jamii imekusanya. Tayib, tunakwenda kidogo. Muraatul fiqhi al-islami al-yusri, ndiyo muraatul fiqhi al-islami al-yusri wa raf'i al-haraj. Kipengele kingine kwamba fiqhu al-islam imechunga wepesi, imechunga wepesi wa raf'i al-haraji, na kuondosha uzito. Maana al-yusri, maana ya wepesi, innal islama, hakika ya Uislamu, raa, umechunga bitashrii al-ahkami, kwa kuweka sheria za hukumu, hajatan nasi, umechunga haja za watu. Watu wanahitaji nini, na Uislamu umezingatia hilo. Tumefahamiana? Yani Uislamu umezingatia mwanadamu anahitaji nini. Tayib, hajatan nasi wataamina saadatihim, vile vile umezingatia ule uaminifu wa saadatihim, wa heshima na ubwana wao, umezingatia kwamba amani iwepo. Walidhalika, kwa sababu hiyo basi, kanat hadhihi alahkamu kulluha, zimekuwa hukumu hizi zote fi maqduri linsani, mwanadamu anaziweza. Hukumu zote zilizokuja na Uislamu mwanadamu anaziweza, Hakuna uchochoro wa kusema hii hukumu nzito mimi siwezi. Hapana, zote makduri zinawezekana, lakini wadhimni hududi taqatihi, na hizi hukumu zimekuja zikidhamini mipaka ya uwezo wake. Hizi hukumu zilizokuja zimedhamini uwezo wako wa mipaka yako, hazikuja hukumu zikawa wewe zimekuzidi. Walaisa fiha hukumun, ndani ya Uislamu hakuna hukumu ya ajizu linsanu an adaihi walqiyami bihi, ambayo anashindwa mwanadamu asiweze kuitekeleza na kuisimamia hukumu hiyo. Hakuna hukumu hiyo katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu umechunga yusrin, sawa, uwepesi. Wa idha maanala almukallafa harajun, ndiyo Alafu harajun kharijun an hududi qudratihi au mutasabbibun biunnatin wa mashakkatin zaidatin lihalatin khassa fa inna ad-dina yaftahu amamahu baba tarakhusi wa takhfifi. Anasema hapa shekhe, wa idha mana lalmukallafa, atakapofikwa mtu balighi akili, harajun na mashaka, kharijun yanayomtoa, an hududi qudratihi, kuwa nje ya uwezo wake, au mutasabibun biunnatin, au yanasababisha tabu wa mashakatin zaida, na mashaka yaliyozidia, lihalatin khaswa, kwa hali maalum, basi fa inna dina, utaiona dini ya Uislamu, yaftahu amamahu, inafungua mbele ya mwanadamu huyo mukallafi huyo, baba tarakhusi wa takhfifi, mlango wa ruhusa na kufanya uwepesi. Adalilu ala anna alislama dinul yusri, ushahidi kwamba Uislamu ni dini ya wepesi. Walaisa adallu ala anna alislama dinun yusrun, hakuna dalili kwamba Uislamu ni dini nyepesi, min qaulihi taala, kuliko kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ndiyo dalili zaidi, iko wazi. Wama jaala alaikum fi ddini min harajin, Mungu hakujaalia juu lenu katika utekelezaji wa dini na maisha yenu kuwa na uzito wowote. Alhaji Wa min qawlihi ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Al-Baqara 185. Wa min qawlihi ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Al-Baqara 286. Wa min qawlihi alayhi salatu wassalam inna ad-dina yusrun, dini ni nyepesi. Rawahu al-Bukhari. Tayib, tukamilishe, je, tuangalie amthilatun ala yusri lislami, mifano juu ya uwepesi wa hukumu za Uislamu. Wa minal amthilati ala yusri lislami ma yali, yajayo. Namba moja, as-salatu qaida, kuna ruhusa ya kuswali mtu kwa kukaa kitako. Ruhusa hiyo katika Uislamu ipo. Liman yashuku alaihi alqiyam, kwa mtu ambaye kuna uzito kwake kusimama. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, salli qaiman, swali ukiwa umesimama. Fa in lam tastati fa qaida, ndio wepesi wenyewe huo. Fa in lam tastati fa ala jambin, rawahu al-Bukhari. Sawa. Mbili, kasru salati rubaiya, wepesi umekuja katika sheria ya Kiislamu kupunguza swala ya rakaa nne, sio kupunguza tu. Waljamu baina salataini lilmusafir, Na kukusanya baina ya swala mbili, akaziswali mtu kwa wakati mmoja, dhuhuri na alasiri akaiswali wakati wa dhuhuri, au dhuhuri na alasiri akaiswali wakati wa alasiri, au magharibi na isha akaiswali wakati wa magharibi, au magharibi na isha akaiswali wakati wa isha. Taisiri hiyo sawa. Anatuambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri, falaisa alaikum junahun an taksuru minas salati, hakuna ubaya wala kosa kupunguza swala Ili mradi wanawazuoni wameweka mipaka inayoruhusiwa kupunguza hiyo swala. Sio mimi ninakwenda bububu ujifanye ndio ushakuwa msafiri eti upunguze hapo swala ya dhuhuri na alasiri. Umefahamu? Hapo utakuwa unafanya uhuni. Utafahamu? Usichukulie hukumu ya kutoka Maka na kwenda zako Arafa, Mungu akajaalia swala ya adhuhuri na alasiri tunaswali pamoja kule Arafa, si ndio? Au kutoka Arafa kuja zako Muzdalifa, tunakuja kuswali magharibi na isha pale Muzdalifa. Ile ni hukumu iliyokuja katika tauqifia, Imekuja pale. Usichukue mimi nakwenda zangu Mtende leo eti ndio unapunguza swala au unakula, mie leo msafiri una njaa tu wewe. Umefahamu bwana? Tayib. Warawa al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajma'u baina salati dhuhuri wal asri idha kana ala dhahri sairin, akiwa msafiri Wayajma'u baina al-maghribi wal ishai, alikuwa anakusanya hivyo. Neno ala dhahri sairin ay sairan ala safari, akiwa anatembea katika safari. Haya, tumalizie kidogo, tutafika na dakika 10 hivi. Masadirul fiqhi alislami, chimbuko au tegemeo la ilmu ya fiqhi ni wapi? Hii tukisoma ilmu ya fiqhi imezalikana kutoka wapi? Kwa sababu kuna watu huko wakisikia neno fiqhi wanaona istinkafa, kinyaa kuitaja. Kulna, shekhe anatuambia tushasema, innal fiqha alislamia majmu'atul ahkami shar'iyya, ni mkusanyiko wa hukumu za kisheria, allati amara Allahu ibadahu, mkusanyiko ambao Mwenyezi Mungu amewaamrisha waja wake, biha, waishi na mkusanyiko wa sheria hizo. Wa hadhihi alahkamu, na hukumu hizi, tarji'u bimajmu'iha, zinarejea kwa ujumla wake, ila almasadiri alarba'ati taliya, katika masdari nne zifuatazo. Masdari ya kwanza Alquranul Karim, masdari ya pili as-sunnatu sharifa, masdari ya tatu al-ijma'u, masdari ya nne al-qiyas. Alquranul Karim, Alquranu huwa kalamu Allahi ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayepinga hilo. Anzalahu ala sayyidina Muhammad, amemteremshia Nabii Muhammad. Kazi yake kubwa iwe nini? Liyukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur, awatoe watu katika viza awapeleke katika nuru. Na kwenda katika nuru maana yake kuifata hiyo Qur'ani. Kama sasa hatuifati Qur'ani, maana yake tumerudi katika viza. Sawa. Tayib, liyukhrija nnasa minadh-dhulumati ila an-nur wa huwa al-maktubu fil mushafi, na Qur'ani imeandikwa katika msahafu. Wal Qur'anu huwa al-masdar, Qur'ani ndiyo masdari, kwa maana ndiyo chimbuko. Wal marji'u, na ndiyo marejeo, li ahkami al-fiqhi al-islami. Kama mtu ajui hilo, ajue fiqhi huko ndiko iliko chimbuka. Sawa. Fa idha aradhat mas'alatun, Yakijitokeza masala yoyote yale, rajaana, tunarejea kabla kulli shay'in, kabla ya kuiangalia masdari nyingine yoyote, tunarejea ila kitabillahi azza wa jalla. Jambo lolote likitokea, kwanza tunakwenda katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenda kutafuta jambo hilo hukumu yake, Linabhatha an hukumiha fihi, ili tukatafute hukumu yake ndani ya hicho kitabu. Fa in wajadna, tukiikuta hukumu yake fihi, ndani ya Quran. Fa in wajadna fihi alhukuma akhadhna bihi, tunaichukua tunaifanyia kazi. Walam narji ila ghairihi, maadam tushaikuta katika Qur'ani, hatwendi tena kuangalia katika sunna, sawa, wala hatwendi tena katika ijmai wala qiyas. Fa idha suilna an hukmi alkhamri, tukiulizwa kuhusu hukumu ya ulevi, walqimar wa ta'dhimi alhijara, kuyatukuza mawe kwa maana kuyaabudu, sawa, walistisqami bilazlami, kupiga bao, rajana ila kitabillahi azza wa jalla, tukiulizwa masala haya tunarejea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, linajida qaula Allahi ta'ala, ili tuikute kauli ya Mungu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wa idha suilna anil bai'i, tukiulizwa masala ya kuuza, tuuzeje, uhalali wa kuuza ukoje, wariba, vipi hukumu ya riba, wajadna hukuma dhalika, tunaikuta hukumu ya mambo hayo fi kitabillahi azza wa jalla, haithu qala azza min qail, anasema wa ahalla Allahu albay'a, Mungu amehalalisha watu kufanya biashara. Tunakwenda katika uchambuzi wa wanawazuoni, biashara gani aliyoihalalisha Allah. Wa harrama riba, akaharamisha riba. Wa idha suilna anil hijabi, tukiulizwa mwanamke kuvaa nguo hizo za hijab, Wajadna hukumahu, tunaikuta hukumu yake fi kaulihi taala, wala yubdina zinatahunna, wanawake wa Kiislamu ni haramu kudhihirisha mapambo yao kwa wanawake wasiokuwa, kwa wanaume wasiokuwa waume zao, sawa. Ni haramu kudhihirisha mapambo yao. Leo mwanamke anatembea kavaa dira, kajichora mkono wote, lakini ana madhahabu vidole vyote, haitoshi na huko katika miguu ana vikuku huko. Shekhe, ukamuona wewe kama mashine zako zingali nzima, ushafahamu bwana, unaweza ukazani zinataka kuruka. Hatari kubwa. Ndo tulipofikishwa hapo. Ukiuliza wanawake na maendeleo, maendeleo yenyewe hayo kutusogeza katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyu kul li azwajika, wewe mume simama uambie wakezo, wabanatika, wewe baba waambie watoto wako wa kike, wanisail mu'minina, wewe kiongozi waambie wanawake wa waumini wafanye nini wote, yudinina alaihinna min jalabibihinna wayahfadhna furujahunna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Subhanallah. Mtume kapewa nafasi ngapi? Tatu. Nafasi ya kwanza kama mume, una wajibu wewe kama mume kuhakikisha mkeo anavaa mavazi gani. Ndio alivyoambiwa Bwana Mtume, kuli azwajika. Ikitajwa azwajika, maana yake anaambiwa yeye ni nani hapo? Mume. Alafu akaja akaambiwa wabanatika, na watoto wako wa kike. Hapa anaambiwa Mtume kama nani? Kama baba. Kwa hivyo mtoto wa kike sio aachiwe mama, ulezi jukumu lake baba, sawa. Alafu wanisail mu'minina, wanawake wote wa waumini awaambie Bwana Mtume lazima wavae nguo zinazotambulika. Hapa Mtume kama nani? Wewe unagombea kuchaguliwa tu. Haya majukumu haya umeyazingatia? Haya majukumu matatu haya unayazingatia haya? Tumalizie, wakati wetu umemaliza.
Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Sahihi. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, isipokuwa zile sehemu ambazo hazina budi kuonekana kama usoni, ushafahamu, na vitanga viwili vya mikono. Ma dhahara minha. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, hapa katika mpasuko wa gauni zao yale mashungi yao yahakikishe na hapa yamefunika. Siku hizi mwanamke ndo analichonga lile shono lile linakuja kupita katikati ya maziwa, nusu imejificha, nusu imetoka hapa kifuani. Ushafahamu bwana? Ukilala hapa wala huna hitaji ya kutafuta blanketi, joto unalopata. Makusudi hayo manake, makusudi ndo mtu anatoka kashona gauni limechinja maziwa yake yale. La ilaha illa Allah. Lakini Mungu anasema waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. An-Nur 31. Bikhumurihinna jamu khimar wa huwa ghita'u ra'si, ile mitandio inayofunika kichwani. Wajuyubuhunna jamu jaibin, jamu jaibin wa huwa shaqu thawbi min nahiyati ra'si, ni ule mpasuko wa nguo kutokea upande wa kichwani huku katika sehemu ya shingo hapa. Wal muradu bidharbi alkhimari ala aljaibi an tastura aalia jismiha, ni kustiri sehemu ya juu ya kiwiliwili chake, maa raasi, pamoja na kichwa. Kusema ukweli, ilikuwa tufike katika as-sunnatu sharifa, lakini muda wetu utakuwa umekwisha. Tutakuja kumalizia katika mlango huu wa kurudi katika Qur'ani katika darasa letu la kesho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe katika hukumu hizi za Kiislamu, atujalie tupate viongozi watakaoturejesha katika twaa ya Mwenyezi Mungu, watakaosimama kama alivyoelekezwa Bwana Mtume, asimame kuwazungumza ahali zake, asimame kuwazungumza watoto wake, asimame kuwazungumza wake wa waumini wavae mavazi gani. Ya Rabbi, tunakuomba turejeshe katika dini yetu, twende nayo sambamba. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze katika twaa zako. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie salama katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupate mvua za kheri na baraka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.